Kwa mara nyingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi bora kabisa ukipendacho si kingine Tamu Zaidi. Nadhani upo nami, naitwa Somebody, ila watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Sijajua kwa sababu gani wanapenda kuniita Zee Ubongo, lakini acha niwaachie wao, kwa sababu wao ndio wameamua kuniita hivyo. Leo nitakuwa na story bora kabisa ambazo story hizo zinahusiana na kabila la Wataturu. Unawajua Wataturu wewe? Unajua Wataturu wanakaa mkoa gani? Basi majibu na maswali yako leo ndio yanatoka hapa. Usiondoke hapa. Najua nipo na mausti wangu wa kipindi cha Tamu Zaidi na Peter Raju pamoja na Dada Yans, bila kumsahau vipindi vile vingi kabisa katika channel yako ya Somba DTV. Kama kuna dada Mary K, yeye yupo katika Maisha na Ndoa pamoja na Kamanga, naye yupo Maisha na Ndoa, bila kumsahau Freddy, yeye yupo katika kipindi cha Nyayo. Freddy yeye anasukumiza kipindi kile cha Nyayo Zetu. Unajua Nyayo Zetu? Hiyo vitu vyote vinapatikana katika Somba DTV. Na leo Somba D hapa nakuletea story ya Wataturu. Usiondoke hapo. Ngoja tu break fupi kidogo. Bila kusahau kameramani wangu yupo pale nyuma ya kamera, anaitwa Kanyama Boy. Yeye ndio anaweza kusukumiza gurudumu hili hapa mwanzo mpaka mwisho. Kanyama, naona leo umependeza sana, lakini sio kesi. Najua sijui duka gani umeweza.
Lelo hange nitalage magembe abili na yenu ng'wizukulu Mpokeji. Tuliyombela nzala ya ng'waka uyu, abanhu umo baliluhila. Ndani ya Kalunde Studio.
Kalunde Records.
Twende producer.
Na Juma Taji.
Eliyala lyabo bishi bagosha, kashina kalele mala banhu. Eliyala lyabo bishi bagosha, kashina kalele mala banhu. Bagosha tojangalele kaya, eliyala lele mala banhu. Bakima tojangalele kaya, eliyala lele mala banhu. Magembe nadadile kunyanza, aliyo nukwene natulwa. Magembe nadadile kwichimbo, aliyo nukwene natulwa. Magembe nadadile kunyanza.
Baada ya mapumziko mafupi sasa tuende moja kwa moja katika ile lengo kuu letu la hapa. Lengo leo ni kukuletea ile story ya Wataturu kama kawaida. Sasa nakuletea Wataturu, story hiyo inahusiana na nini? Story ya Wataturu kwamba tutaenda moja kwa moja katika kijiji ambacho wao wanachoishi. Nitakuonyesha moja kwa moja. Nitamchukua Mtaturu mmoja ili aweze kutugea historia fupi. Wakati anatugea historia fupi, tutakuwa tunachanganya changanya kwamba tutaona historia ambaye anazungumzia, vile tutakuwa tutaona maisha yao kwa ufupi, nini wanapenda, wanacheza ngoma gani, wanakuwa na mila gani. Sasa moja kwa moja niweze kuungana na kameramani wangu ambaye Kanyama Boy, tuende mji wa Singida. Wataturu wanatokea katika mkoa wa Singida. Kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kwenda huko Singida mikoa minne. Tunatoka Dar es Salaam tunaenda Pwani, tukitoka Pwani tunaenda Morogoro, tukitoka Morogoro tunaenda Dodoma, tukitoka Dodoma ndo tunaingia sasa Singida. Tukifika pale Singida hatuendi Singida mjini. Tukifika pale maeneo ya Manyoni Manyoni, tutazama kushoto kama tunaenda barabara ya Tabora ile, sio ya kupitia Nzega, hapana, ya kupitia Itigi. Tukifika Itigi sasa ndo tutaongoza katika vijiji ambavyo wao wanapoishi hao Wataturu. Somebody nikiungana na kameramani wangu Kanyama Boy, ngoja tuzame kule tukaangalie Wataturu watu wa design gani. Tuwe pamoja. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pale. Utakuwa umetisha sana. Pamoja sana. Acho kabisa ambaye ni tamu zaidi. Naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Nimetoka mikoa minne mpaka nafika hapa. Lengo kuu kuja kukuleteeni mila na desturi za Kitaturu. Wewe unajua Wataturu?
Unajua kama Wataturu wanakaa sehemu gani? Basi leo ndio ukae tayari uweze kujua nini mila za Kitaturu. Nafikiri kwamba kila Mtanzania atakuwa na mila na desturi. Kama mimi hapa Mzalamu na mila zangu, hata kama ni kishunu basi na shunu vizuri, hata kama ni kishuti basi na shuti vizuri, au sio? Watu wengi wanapenda kuita Zobongo. Huyu ndiyo mheshimiwa atakuja kutuletea mila na desturi za Kitaturu. Ataanza kujitambulisha jina lake nani ili uweze kumjua. Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari ya saizi.
Unaongea na Mr. nani?
Naongea na Dr. Bironi Temberache.
Uno check?
Bironi Temberache.
Okay. Mimi naitwa Somba kutoka Somba TV Online.
Sogea nawapendaga wapumbavu kama hao.
Lengo na madhumuni nimekuja hapa kuja kujua mila na desturi za Kitaturu. Nafikiri naongea na Mtaturu.
Sahihi.
Sasa nitaka nifahamu Wataturu ni watu aina gani na wanatokea mkoa gani?
Ni Wataturu ni watu ambao wametawanyika na wanapatikana mikoa ya Mbeya pamoja na mkoa wa Singida, eneo la wilaya ya Malinyi Magharibi, hasa tarafa ya Ikuju ambayo kwa sasa ni halmashauri mpya na viungo vyake. Kwa hiyo ni wahamiaji ambao wametoka, kihistoria inasemekana wametoka Ethiopia kwa kupitia Sudani. Kwa hiyo hao ndio Wataturu wanaoishi hivi, wanajulikana kama Wataturu wa Bianjera.
Wataturu wa Bienjera. Hawa Wataturu uwaga wana mila. Sasa nilikuwa nataka nifahamu labda Mtaturu akifikia umri wa kuoa kuna kitu gani ambacho labda kinafanyika?
Kwa akitaka kuoa kwanza huwa wanashauriana baba yake na mama yake ili kutafiti ni kaya gani yenye tabia njema, na hasa kilichokuwa kinaogopwa sana ni kama vile magonjwa yenye sugu kama vile ukoma, kifafa, akili chache, kwa maana wakati mwingine labda wao kile kichaa kichaa. Kwa hiyo haya ni magonjwa ambayo yalikuwa wanatafiti wazazi, kwa sababu ni watu wazima, wanajua hiyo familia au huo ukoo huko ulikotoka, je, ni wa ukoma au kama sio ukoma basi wana kifafa. Kwa hiyo wazazi kama wazee wanakuwa wanafahamu hizo koo, wanamshauri mwanao, mtoto wao sasa kwamba aoe kwenye ile familia ambayo wao wanajua kabisa hii familia hii haina ukoma. Kwanza wazazi wanakaa wanatafiti hicho, wakishabaini kwamba familia hii haina magonjwa sugu, wanamshauri sasa mtoto wao kaoe hapo, bila kujali kwamba wataelewana au vipi. Watakachokifanya wao wataongea na baba wa huyo mtoto au wa binti ili huwa amshauri na yeye aolewe na kijana wao.
Nafikiri umeweza kupata mwongozo kidogo na umeweza kupata picha kidogo. Sasa wakati tunaendelea na ile story, hebu tuangalie maisha yao kiufupi kidogo. Tuangalie ile ngoma jinsi wanavyoimba, yani zile nyimbo kidogo. Kabla tujaendelea kule, tuangalie nyimbo zao jinsi wanavyoimba na wanachezaje. Tuzame moja kwa moja sasa tukaangalie watu wanavyocheza.
Story nimwache kwanza mzee pale aweze kutugia story zaidi au niendelee na maisha, lakini ngoja tuende kwanza na mzee atatuambiaje hapa kwamba ni kitu gani ambacho kinajiri. Mfano kama mtu akiwa amefanya kosa, hebu tusikiliza Somba. Nilimuuliza endapo kijana au mtoto wa Kitaturu atafanya makosa kuna adhabu gani inatokea? Mzee alijibu kama ifuatavyo.
Kweli adhabu zipo, isipokuwa zinatofautiana na marika. Kwa mfano, binti ambaye hajaolewa, yeye akishakosea akabainika kwamba amekosea, yeye huwa anapewa adhabu ya kutembea kaya za eneo la hilo husika za Wataturu kualika ngoma ikachezwe kwa mzee fulani, ambayo huyo mzee ana hadhi ya uzee kwa maana aishabatizwa, ana jina la ubatizo la kimila. Kwa hiyo anaalika kaya watu waje wacheze ngoma hapo. Hiyo ndio adhabu yake kwa binti.
Mtaturu akifanya kosa inawekwa ngoma watu wacheze. Hiyo ni mila ya Kitaturu. Sasa sijui wewe ndugu yangu mzee wa kushunu, wewe ukifanya makosa unafanya kitu gani? Okay? Na akifanya kosa na mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume akifanya kosa huwa ana adhabu za aina zisizopungua mbili, lakini hao tunawazungumzia vijana.
Ndio.
Kwamba kijana akifanya kosa wakati mwingine anapewa adhabu ya kwenda kuchimbia kitanda cha kulala kwa kikongwe fulani au mzee fulani ambaye hana uwezo wa kujitengenezea kitanda cha kulala. Hicho kitanda kinakuwa ni cha miti nguzo nne, baadaye wanaweka miti, wanapanga, wanafunga kwa kamba, anaweka ngozi, tayari ni kitanda. Kwa hiyo anapewa adhabu ya namna hiyo. Au wakati mwingine anaambiwa akakate mti fulani una marashi fulani kwa ajili ya kupaka nguo ili yanukie. Kwa hiyo anapewa adhabu za aina mbili. Au wakati mwingine anaweza akaambiwa akakandike nyumba ya kikongwe fulani ambaye hana uwezo wa kukandika. Ni kama msaada anasaidiwa, lakini tayari ni adhabu kwa kijana kwa sababu hakutarajia kufanya hiyo kazi na halipi chochote.
Mfano kama wewe ukifanya hilo kosa utachagua adhabu gani hapo? Maana kuna adhabu ya kwenda kukata mti unanukia nukia marashi marashi, alafu kuna adhabu ya kuchimbia kitanda kile babu yule akae, yani ajistarehe. Sasa ole wako ukose huo mti. Mimi kama mimi nitachimbia kitanda, maana huo mti wa marashi marashi huo. Hey. Wataturu wanakuwa na mila zile za kuwa chakula, yani kula chakula kwamba mtu akitaka kula wanakulaje, wanaandaaje chakula, inakuwaje? Kuna mambo mengi. Kuna ile kwamba labda wanaweza kawa wanawake wa Kitaturu wanachukua kile chakula wanatoka nacho kule, alafu wanapeleka labda kwenye zizi, yani kama zizi hivi au kama tuseme kama kanyumba wao ni nyumba, yani ile ni zizi lakini kama ngome fulani hivi, alafu kile chakula kile kinachukuliwa kinawekwa chini. Lakini sasa bahati mbaya ambayo iliyotokea kwenye vile vyakula walivyoviweka pale, kimoja kikawa hakijaiva. Sasa swali lilikuja, mkubwa kule wa Mtaturu aliuliza, hiki chakula kibichi amepika nani? Sasa wale wanawake walioleta kile chakula akajibu, chakula hicho kibichi amepika mama mkwe wako. Jamaa ikabidi awe mnyonge. Wewe labda mama mkwe wako ndio unaambiwa amepika hicho chakula, utakuwaje? Basi ilibidi yeye anyamaze kimya. Hebu angalia Wataturu jinsi wanavyokuwa wanaandaa chakula. Tuone kwanza chakula wanachokula, alafu tutaona moja kwa moja chakula jinsi walivyokuwa wanapeleka. Haya ni maisha ya kawaida ambayo sasa tutaona Wataturu wa kiume pamoja na wa kike wanavyokula kile chakula, alafu tutaona kwamba kupelekwa kile chakula kimila. Umeona? Tukitoka hapo, mimi nafikiri tuweze kuona kwamba Wataturu jinsi wanavyocheza wakiwa wenyewe wameridhika, jinsi gani wanavyocheza. Ukimwona Mtaturu anashikwa hivi alafu mwanamke amekataa, basi ujue ni wakupenda. Labda kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Chingi Boy kule Mbagala Dar es Salaam. Huwa ananichekesha sana, ana kitumbo kikubwa lakini kufanya mazoezi hapendi. Leo naweza nikawa naye baadaye sana, lakini kama atakuwa na muda, kwa sababu unaona foleni zinamsumbua kutokana na muda. Tuangalie chakula.